Sisi tunafurahia rais kuja Vihiga County hasa kwa sherehe za Labor Day, lakini tuko na masikitiko makubwa sababu anapokuja aangazie hali ya maisha, gharama ya maisha iko juu, bei ya mafuta bado iko kwa hali ya juu sana, na wenye magari wanapata hasara wakati huu sababu hiyo gharama hatukupitisha kwa msafiri. Kwa hivyo bado tunapata hasara. Kwa hivyo bado angazie upande wa mafuta.
Wale viongozi ambao tumechagua, mbunge, governor, women rep, senator, kama watakuwa kwa hiyo sherehe, ningeliomba waulize president mambo ya maslahi ya watu wa Vihiga County, kwa sababu kwa sasa Vihiga County hatuna hata factory hata moja. Serikali ilituahidi inatujengea factory ya kugonga mawe ama kupasua mawe, na shamba ikanunuliwa pale Buyangu, imefenziwa na mpaka saa hii hakuna kitu inaendelea hapo. Vijana wa hapa Luanda wengi wamepotelea kwa pombe na mihadarati, kwa sababu sio kwa kupenda kwao, lakini kwa sababu hawana ajira. So ningependa viongozi ambao watakuwa hapo watilie mkazo mambo ya wakaaji wa Vihiga, waulize vijana wa hapa wataajiriwa kazi namna gani, wamama wa hapa watakuwa empowered namna gani. I think hiyo ndio maswali wanafaa waulize president. Si kazi yao kwenda kukula tu State House, kupewa pesa, kumobilize watu kwenda kwa mkutano ya president, ati watu wanajaa, president anaona watu wako hapo. Watu wa Vihiga wanahangaika. Saa hii wamepeleka hiyo sherehe kwa shule ya sekondari ya Chavakali, na kama tungekuwa serikali imetujengea stadium mingi hapa Vihiga County, saa hii stadium moja ingeshughulika na hiyo sherehe, ama wangeweka hiyo function kwa stadium moja. So hiyo ndio ombi langu kwa viongozi, mostly viongozi wa Vihiga, mostly viongozi wa Vihiga, mostly viongozi wa Vihiga. President akikuja mahali kama vile anakuja Vihiga hivi, kazi ni kusifu tu president, kuimba tu nyimbo ya president, kumwambia president tunakushukuru umetuletea hii sherehe, lakini hawaambii president kiini na shida ambazo zenye zina affect wananchi wa Vihiga County.
Kuna maneno maendeleo mengi ambayo imekwama Vihiga. Kuna industry park hapo haijaisha. Kuna factory ya mawe kule Mwachi hajaona ikianza. Kwa hivyo tunatarajia president kuongelea maneno ya maendeleo katika kaunti hii, na hiyo maendeleo ikisimama kutoka kwa rais, sisi kama wananchi tutashukuru. Kuna soko yetu hapa Luanda haijaisha. Mheshimiwa Rais aongelee maneno ya sokoni, sokoni iishe, kwa mama waingie ndani.
Mimi ombi langu kwa rais na wale viongozi wataattend hiyo mkutano ya Labor Day, hii mkutano isikuwe ya kisiasa. Juu ukiangalia saa hii zile vitu changamoto zenye watu wa Vihiga wako nazo ni mingi. Kuna soko hapa Luanda ilianzishwa ijaisha, kuna kampuni ya mawe pale Mwachi ijaisha, shamba ilinunuliwa vile wenzangu wamesema, hiyo factory ijaanzishwa wala kitu yoyote ifanyiki pale. Kitu ya pili, ile nini kiwanda ya Mwibona yenye ilikuwa rais alikuwa amesema anaweka pesa. Hizo vitu zote wale viongozi wahusika wenye watakuwa kwa hiyo sherehe waangazie hizo vitu, isikuwe ni ya kisiasa ama kuja kuendorse mtu fulani, labda mtu fulani ndio amekuja kuendorse na wanatuambia ni sherehe ya Labor Day. Kitu ya pili, mimi Labor Day nimesikilia, sikuwa aware kuna Labor Day kesho. So wakati napita pita ndio nasikia kama mimi mkaaji wa Vihiga kuna Labor Day kesho. So sijafurahia na wale viongozi wako. Hii ni siku kubwa kabisa kwa wakaaji wa Vihiga, na watu waswa wa Kenya mzima. So ningeomba wale viongozi wenye wanahusika na kupanga mipango ya sherehe kama hii inapangwa, inaambiwa wale wenye wanahusika wote.
Gilbert Sambaya, mfanyabiashara wa Luanda. Mambo ya holiday yenye mnatuambia sisi watu wa Luanda hatuelewi, hatujaambiwa. Inaonekana sasa kama hatuna MP, hatuna mheshimiwa, hatuna MCA. Hiyo holiday tunasikia tu, nasikia kwa nyinyi iko Mbale.
Sisi watu wa Luanda hatujaambiwa chochote. Sasa tunashindwa, sisi hatuko Vihiga County. Si MP angetuambia ama MCA. Siwezi nikaenda kwa jinsi, sijajua vile nitaenda.
Unafaa ulipwe ndio uende.
Sio kulipwa, ni mimi si ya kwenda, nitatembea na mguu. Mbolanga amenya ni be Luanda omba bakhala be Luanda. Holiday ya mukubona eri Mbale khuchimanyile tawe. Sikila MP achatuambia asio khubonakho lyosi. Kata MCA yenyene asile khubonakho lyosi. Naifwe khuli khocha khukorwa khuli abandu ba Vihiga County ama khuli abandu ba Vihiga County. Ngamwakhambola sinenya khucha ta namundike mukongo.